One day kwa kina bwanangu alipoteza watu 17 siku moja. Na before hawa tulikuwa tumezika mpaka wamefika watu 28.
Na wakati ulikuja nini ilifanyika?
Mchungaji alinifanyia deliverance. Kunifanyia deliverance, aliniambia hiyo ni roho ya kifo na ni altar, ni madhabahu. Yeah.
Okay.
Yule mtu ambaye ameitwa na mwanadamu, Mungu mwenyewe ndiye amemdirect akamuita.
Kwa hivyo anafaa kuwa na wakati mwingi sana na Mungu kwa sababu yeye ameitwa na Mungu. Unlike huyu ameitwa na mwanadamu, anafaa asikize pia sana huyu mwanadamu ndiye anampea directions.
Ampe direction.
Right. What inspired you to be a praise and worship?
Okay, thank you. Mostly kitu ilini inspire to be a praise and worship, it was si kusukumwa kufanya hiyo kitu, inatoka inside.
The first challenge was from my sister, my blood sister. Akaniambia wewe hata hauwezi imba. Wachana na hii maneno, ingia kikundi kingine kama security ama ushering, na uache kujisumbua na mambo mingi ya praise and worship. Iliniumiza moyo, hata nikasikia ni kama nitaasha shash. Moja nikaambiwa juu hakukuwa na waimbaji, nikaambiwa ni lead praise. Nilikuwa nimepanga nyimbo vizuri, nikaimba wimbo ya kwanza, hizo zingine zikapotea. Nikasomo hiyo kwanza ndio ilinivunja moyo zaidi, nikaona yenyewe nafaa kuwa usher ama security.
Welcome to our program, Behind the Pulpit. I'm your host, Mrs. Joyce Wonder. Karibuni sana. And in our studio today, niko na mgeni. Atakuwa anajielezea na atupatie story. Karibu sana. Majina?
Asante. Kwa majina naitwa Gift Kioko. Nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Today, tuko na a very touching story na is spiritual. So atakuwa anatuelezea story yake tuielewe, kwa sababu story si yetu. Tuandamane, usikize, uelimike na ujue vile utaombea mtoto wako ama vile utamtetea, kwa sababu hawa watoto wameingizwa kwa vitu bila wao kujua. Tuelezee utoto wako umekuwaje?
Mtoto wangu umekuwa vizuri. Nimezaliwa katika familia ya watoto wanne, my siblings. Niko na baba, mama. Nilizaliwa nikiwa vizuri, nikaanza shule vizuri. Nikaendelea vizuri kiperformance shule. But nilipofika class 8 hapo ndo vitu zilianza kuchange upande wa masomo.
Hizi vitu zilianza namna gani? Umesema maisha yako ilikuwa mzuri mbeleni, then vitu zikaanza from class 8. Hizi mambo ni nini zilianza?
So after nimefika class 8, the moment nangojea kufanya class 8, usiku wakati nimelala, babu yangu akanikujia kwa ndoto, nikapelekwa kwa bahari. After nimefika kwa bahari, kuna seat yenye nilipatiwa. Nikaambiwa hiyo seat ni yangu, nafaa kuikelia siku zote. So after nimekaa hapo, kuna pot yenye alikuja nayo, ilikuwa hapo tu kando, akaichukua akanipatia. Akaniambia hiyo pot iko na vitu muhimu. So after ameniambia amenipatia hiyo pot, so mimi nikaichukua. Alafu after nimeichukua akaniambia kuna uwezo mbili amenipatia. Ya kwanza ni ya kujibadilisha kwa inzi.
Na nikukate tu ndio tuelewe hii story vizuri.
Ya pili.
Hii nyungu ulipewa kiroho ama iko physical? Unaweza, yani uko nayo ama iko kiroho bado?
So zilikuwa kuna moja hiyo yenye nilipatiwa kiroho kwa dream wakati niko huko kwa bahari, na kuna ingine iko physical.
Oh, kuna ya physical lakini ilipeanwa kiroho. But hiyo unaweza iona? Na iko wapi?
Iko nyumbani.
Ushago. Okay, tuendelee kutoka pale.
So after amenipatia hiyo pot, aliniambia kuna uwezo mbili amenipatia, ya kujigeuza nzi na ya kujigeuza ndege. Akanipatia two assignments. Ya kwanza ni ya kuleta usingizi kwa kanisa na kufanya watu wa lose concentration.
Kwa hivyo ile mission ulipewa ni ya kuharibu kanisa. Okay. Hiyo ni ya kwanza. Na ya pili?
Ya pili ilikuwa ni ya kuharibu tu maendeleo ya familia.
Tuseme ni watu wangapi wa familia umeharibu maendeleo yao so far?
Ni wengi sana.
Una affectaje?
Upande kama ni mtoto, upande wa elimu na distract, na akifanikiwa akipata, kama amepata elimu nzuri, amemaliza masomo, unamdistract, hawezi pata kazi, hakuna mafanikio kwa kazi, atajaribu lakini hakuna kitu atafanya. Na kama ni mtu mkubwa kama my uncle, unamharibia tu kazi, inaenda tu ikiisha hivyo, madeni inakuwa mengi, hana maendeleo kwa familia.
So hii kazi ukaifanya kwa muda gani?
This year ilikuwa ndo ifike 6 years kutoka nikiwa class 8. Hiyo the moment nangoja KCPE ndo niliingia, nikaanza kufanya hapo. Imekuwa ikinisumbua, nimefanya, nimefanya, lakini imekuwa ikinisumbua, nimejaribu kutoka, nimeshindwa, imenisumbua, nimeifanya for 5 years ikiwa vizuri. Lakini this year nilipokuja huku nimekuwa nikipata shida sana.
Kwa sababu gani vile uliingia kanisa?
Kwanza hata sometimes, kwanza from the day nikiingia hapa, nilikuwa nakaa huko nyuma na my sibling mwenye ananifuata. So nilikuwa nikikaa hivi nasikia tu akili imetoka kwa kanisa.
Na nikuulize, ulitaka kukuja hapa ama uliambiwa ukuje?
Ni venye tu niliambiwa nikuje kwa sababu nilipata my dad akikuja hapa. So sikuwa na otherwise.
So wewe huku umekuja kwa nia ya kuombewa, si wewe ulijileta? You were told huku.
Nijua after dada amepatiwa hiyo transfer ya kukuja Nairobi. So mimi nilikuwa bado nimebaki ushago kwa sababu ya shule last year. So this year nimemaliza ndo akaniambia nikuje huku. So after nimekuja ndo akaniambia kuna church yenye huwa anaenda since akuje huku. So nikapata ni church. So after nimekuja nikakuja nikikaa nikikaa nasikia tu roho haina amani. So nimekuwa nikifanya hiyo kitu. Apostle akijaribu juu vile akiombea watu time anazunguka akishika watu, huwa anasema muinue mkono. So mi hiyo time huwa nasikia kuinua mkono, mkono ni mzito. Hata juzi hapa nilikuwa nasikia mkono ni mzito, nilifanya kushikwa mkono ndo nikainuliwa na mama. Nilikuwa nasikia tu mkono ni mzito na kitu inaniambia usiinue, kwani usipoinua nini ita happen? Mimi nilikuwa nakaa tu hivyo.
Na ndio your dad akwambie you join this church, yeye hakuwa anajua kama uko na shida?
Hajaijua, hakuna mtu ashaijua kwetu. Hiyo kitu imekaa kwa familia, ni mimi na my grandfather ndo tunajua, hakuna mtu mwingine ashaijua. Watu wanaona tu kama normal thing ina happen kwa familia. Lakini mimi najua, lakini siwezi sema. Juu nikisema kuna kitu inanishika hapa kwa koo, unanyongwa.
Kwa hivyo hii siri haujaiambia mtu yeyote?
Kuna mtu nishaiambia.
Imekuwa between you and the grandfather. Kwanza ili affect aje maisha yako?
Hiyo kitu imekuwa ikiniaffect sana, kwanza upande wa masomo, juu hiyo kitu ukiangalia kwa familia ilikuwa ina, kama wewe ni mtoto bado uko shule, ilikuwa ina kuaffect sana sana education kwa sababu bado hujaanza kupata mapato. Lakini time umemaliza masomo pia inaanza kuaffect, hauwezi pata mapato. Ukipata business inaenda tu inaisha hivyo bila sababu.
Sana sana wewe ni upande wa masomo. Ilikuharibiaje masomo?
Upande wa masomo imeniharibia juu before niingie kwa hiyo kitu, kwa masomo I was performing vizuri, nilikuwa na perform vizuri mpaka my dad was proud of me, lakini after nimeingia hapo masomo nani performance ikaenda chini, kila kitu ikaenda. Nilikuwa yani unang'ang'ana, unasoma, unakuwa na mawazo, unasema my dad ako mahali ana struggle anilipie school fees. Unang'ang'ana, unasoma, unasoma, ikikuja kwa mtihani hakuna kitu, kila kitu ina evaporate.
Na wakati alianza kuona masomo yako inaenda chini, baba yako hakuwa anakupeleka maombi somewhere ama alianza kuona ni mchezo unafanya?
Alinipeleka maombi lakini hakuna kitu.
Na hakuwa anajaribu kukuuliza ni nini inakusumbua na you are doing good?
Aliniuliza mara mingi lakini siwezi mwambia. Na kwa sababu akiniuliza hivyo kuna ile kitu yenyewe nikitaka kufunguka niseme, na unasikia tu kitu imekukaba, sauti haitoki, so unabidi tu unyamaze, huwezi ongea.
Unamwambia shida ni nini? So yeye ana assume tu ni normal, unajaribu kuombewa na bado ile shida tu. Sana sana ukianza mtihani ilikuwa nini inafanyika ama ukiwa kwa class?
Kwanza sana sana nikianza mtihani, kwanza hii period yenye nilikuwa form 3 nikienda form 4, hapo sasa ndo macho ilianza kunisumbua. Nikianza kusikia tu mtihani imekaribia, unawashwa na macho, huwezi ona. Kwanza ikifika time nilikuanga boarding. So ikifika hii time ya preps usiku, So wenzako wako class, mwalimu wako class anafunza, lakini wewe huwezi pata kitu kwa sababu ukifungua macho unaona ni kama light inakusumbua. Lakini ni hiyo kitu, unaona tu mtu amekurushia tu kitu kama masala. Macho inawasha, huwezi. Mwalimu akitoka class, macho inatulia. Na ukiangalia kitabu hakuna kitu, ni usingizi tu inakuja.
Na ukijaribu kushare with your friends ama mwalimu umwambie, hata mwalimu huko umwelezea kuna kitu ina happen.
Mimi nikiwaelezea, kwanza walikuwa wananiita, kuna mwalimu mmoja alinitanga akaniuliza shida ni nini, kwa sababu alikuwa ameona performance pia si nzuri. So akaniita akaniuliza shida ni nini, nikamwambia mimi sina shida, niko sawa, kwa sababu nilikuwa siwezi ongea. So hii siku yenye alianza kuniona nimeanza kuwashwa na macho, akanipea ruhusa. Akaniambia enda nyumbani uende ukaangaliwe macho. So mimi nikifika nyumbani kuna my uncle. Akaniambia hii si shida ya macho, hii ni mambo na spiritual things.
Your uncle.
Akaniambia hivyo. So akaomba akaomba, macho ikatulia usiku. Following day akaniambia amka uende shule utakuwa sawa. Mimi nikifika kule nikaanza tena kuvamiwa macho. Nikawa siwezi, macho inawasha inawasha, kuna kitu naelewa.
Huyu babu yako mkikutana in physical mlikuwa mnaongea nini ama anakuambia nini?
So ilikuwa kama, so kwa vile nilikuwa nasoma huko, nikikuja nyumbani holiday niko hapo na yeye, lakini hakuna kitu tulikuwa tushaiongea na yeye. Hata story hakuna. Ni ukifika ni umsalimie, after salamu hakuna kitu unaweza ongea. Ni hivyo tu. Kila mtu anashika njia yake.
Na sasa mkiact kama hamjuani physical, spiritual, sasa mkienda hamkuwa mnacheka, unamwambia kwani ni nini ama hakuna hiyo, mko kwa kazi?
Hiyo alisema kwa sababu watu wangejua, kwa sababu ningekuwa tuna interact physical. Anasema watu wange notice haraka kwa sababu hizo vitu pia angeongelea hapo hadharani. So ilikuwa ni mambo salamu, then story nyingi ilikuwa naenda kwa ndoto. Kikuja usiku sasa ndo ananiambia kila kitu.
Na haijai happen mkabaki kwa boma wawili siku moja?
Hajawahi. Kama shosho yangu hayuko huwa ni my auntie ako hapo. So hakuna siku yenye tutaibaki hapo. Hata mimi nikiwa hapo. Mi na time zingine mama ananiambia anataka kunituma huko, namwambia mimi siwezi enda huko. Siwezi enda kwa my grandfather. Huwa nabaki hapo tu. Nashindanga nyumbani kwetu, hakuna kwenda kwa my grandfather.
Ni sheria ama hizo vitu kule kwa ndoto anakukanya anakuambia mambo na physical tukaane mbali?
Hiyo inakuanga sheria na ananiambia hiyo mambo na physical hakuna. Mkionana kwa physical ni salamu peke yake. Hakuna kitu kingine inafaa.
Vile alikuwa anakuhandle tu ndio alikuwa ana handle your siblings hao watoto wengine wenyu.
Wakiwa nao wajukuu wengine wanaongea tu vizuri.
Wanaweza kaa chini, eh?
Wanacheka, lakini mimi najiweka kando. Kuna ile kitu yenye huwa unasikia, unaona ukienda kukaa hapo karibu na yeye, kuna kale ka manani nakuja tu, unakumbuka ile kitu yenye alikwambia. So unajiona, alafu kuna ile macho mengine huwa anakuangalia nayo, so unajipata tu umeenda.
Yenye angalia wengine.
So unajipata tu umejiseparate nao. Mimi sijawahi toka niingie hiyo class 8 nikienda nikijoin form 1, sijawahi interact vizuri na watu wa familia. Ni ile kujieka tu peke yangu. Kujieka tu peke yako, nakaa tu peke yako tu. Mpaka kuna siku dada aliniuliza, mbona hupendi kuinteract na watu wengine? Sasa mimi nashindwa nitamjibu nini? Nasikianga tu ninyamaze.
Sasa yeye ana assume umegrow, hutaki mambo
Ananionanga nimekuwa msichana sasa sitaki mambo ya watu wengine.
Lakini si hivyo. Ni vitu, ni zile instructions mmepewa. Na sasa hii nyungu umeniambia iko ushago, ilikuwa ya nini hii physical umesema iko ama iko na nini ndani, kazi yake ni nini?
Kwa hiyo nyungu ilikuanga na vitu zenye zilikuanga hapo. Kwanza ilikuwa imefungwa na kitu ya kala, kulikuanga na ribbon ya white. Alafu kuna vitu zenye zilikuwa zimefungwa hapo na kitambara ya black and white. So hiyo nyungu ilikuwa anaiweka huko kwa msitu. So alikuwa times zingine anadanganya watu anaenda kwa market. Kumbe anapitia na hapo anaenda kufanya hizo ibada.
Nyungu yenyewe iko kwenyu nyumbani ama iko kwake? Iko wapi hii physical?
Hiyo physical ilikuanga kwake kitambo, lakini akaitoa akaipeleka huko kwa msitu. So inakaa mahali hata mtu akipita hata hawezi iona. So juzi tulikuwa tumeenda huko, niliambianga apostle about hiyo nyungu. Akaniambia akatuambia twende tukaichukue, tuka travel tukaenda, tukifika hapo.
Oh, iko kwa msitu. Oh, alitoa nyumbani kwake akapeleka kwa msitu.
So tukifika hapo kwa hiyo malio nyungu ilikuwa inakaa, tukapata ame relocate, ameirudisha kwake.
So ni kama wana sense what is happening. Hata sahii wakati uliombewa alikukujia akakwambia nini?
Hiyo kwanza ile first night after nimeombewa hapa, nikienda usiku nilikuwa silali. Macho ilinisumbua. Akakuja akaniambia, mnafikiria ni rahisi kuharibu ufalme wangu? Hamwezi haribu. Nikasumbuliwa na macho, nikakesha nikilia, nikaita dad tukaomba, nikatulia. Ndio nikakuja Wednesday deliverance.
Tena sasa mara ya pili.
Nikaombewa na hiyo kitu ikaisha tu kabisa. Sijawahi sumbuliwa tena na macho. Mpaka nilikuwa hiyo time before nikuje niombe, nilikuwa nimeambia mom nitaenda hosi, niende nikaangaliwe macho. Lakini babangu alikataa. Aliniambia si mambo na macho, ni spiritual.
So your dad and the uncle walikuwa wanajua hii kitu si ya kawaida. Na hajaifika kiwango ya kukutolea sadaka ama ni kuomba tu?
Mi hiyo upande wa kutoa sadaka sijui. Mi najua tu alikuwa tu anaomba, nikimwambia naumwa na macho, anachukua mafuta anaomba, tunaomba, macho inatulia. Lakini hajai ni support na hiyo issue ya kwenda usiku kuangaliwa macho. Nikimwambia tu ananiambia hii ni mambo na spiritual things, si mambo na macho.
Umeniambia hapo nyuma mission yako zilikuwa mbili, kuharibu watu wa familia, ni familia peke yao, na ile ingine ilikuwa ya kuharibu kanisa.
Kanisa.
Sasa ukipewa mission uharibu kanisa, usababishe kwa ibada watu walale, for example, watu si wamelala, na ile tulikuwa umepewa ufanye umeshamaliza kufanya, akirudi alikuwa anakuambia anakupromote, anafurahi, alikuwa anasema nini?
So after nime accomplish hiyo mission ya hiyo siku, nikirudi kwa ndoto, alikuwa anakuwa na furaha, anakukongratulate. Kwanza anakuwa na ile furaha, yani anasikia raha, unapatiwa, unajua ulikuwa unapandishwa cheo. Ukifanya kitu, ukiperform, ukimaliza hiyo mission vizuri unapandishwa cheo. So ndio nilikuwa naenda tu hivyo mpaka ndio nikafikia mahali pa kukua queen.
Oh, ulikuwa kiwango ya queen. Na sana sana ni kanisa uliharibu sana ama ni familia according to you?
Sana sana ni familia.
Kwa hivyo watu wa familia most of them umewaharibia maisha kivipi? Kuna watoto na watu wazima. Watoto ni kama wangapi wale hapo umeharibia masomo yao ama vile ulikuwa una affect?
Hakuna mwenye aliwahi ponea.
Hakuna mtoto ushaiambiwa na babu uharibu ukashindwa kuharibu?
Hakuna. Hiyo time nikianza nilikuwa wote nimeshawakamata. But kuna huyu one of my cousin alienda kwa church nyingine akaombewa, akafunguka. Sasa amekuwa akiendelea.
Na huko akiombewa hakukutaja?
Sijui sasa. Cause hiyo siku nani my grandfather aliniita kwa ndoto akaniambia kuna cause hiyo my cousin ameitwa na hiyo jina ya my grandfather. So akaniambia ameenda kwa madhabahu na ameenda akaombewa na ametoa sadaka na sasa ameachiliwa. Sasa anaendelea vizuri, hata ukijaribu kumwattack huwezi. Sasa
In real life sasa. Oh.
huwezi muattack. Huyo ndo the only grandchild mwenye
Ameponea peke yake.
sasa ako strong, hata hakuna mtu mwenye anaweza mkamata. Tumejaribu since aende huko, tumejaribu kumkamata mara nyingi lakini tumeshindwa.
Hawa watu wengine, the family au uliharibia kazi, hakuna mmoja ametry kufanya kitu atoke kama the cousin?
Hawana hiyo knowledge.
Na huyu alitoa wapi?
Kwa sababu huyo babake ndio huyo mwenye alikuwa ananiambia wakati
Akwambia si kawaida. So kwa hivyo kuna uwezekano wa huyu baba is powerful. Alikuwa anajua something.
Hadi ni pastor mdogo kwa kanisa ingine huko Ushago.
So akawa anajua something is wrong. Na watoto wake ulikuwa umeshika wangapi ama ni huyu tu?
So ako na watoto wawili, so huyo ndo first born. So huyo ndo ameponea, lakini huyu mwingine mdogo alikuwa ametupiwa. So my grandfather ndo alikuwa na deal naye kwa sababu pia anachukia huyo my uncle. So aliniambia huyo achana na yeye, ni my duty. So alikuwa amemtupia tu hiyo shida tu kama mimi ya macho. Amekuwa akimwona macho, akienda shule hakuna kitu, ni macho tu inamuuma.
Kwa hivyo kuna wale babu alikuwa anajua afai kukupea kazi yao, na kuna wale wewe ulikuwa unapewa kazi yao. Na huyu mwenye alikombolewa alikuwa wako, mlijaribu sana like how many times kumrudisha?
Tumejaribu sana kumrudisha lakini tumeshindwa cause kuna alikuwa akipeleka sahi hadi amekuwa mtumishi, amekuwa senior pastor kwa hiyo church yenye yako.
So wezi ukijaribu kumnanie bado anakuwa covered na ule pastor mwenye ako chini yake.
Oh. Kwa hivyo ukipata cover ni vizuri. Unapata hawawezi.
So wale wenye huwa tuna attack ni rahisi sana kuattack. Ni wale wenye hawana cover na pia wale wenye wako na imani ndogo.
Hao ndio mnataka.
Hao ndo ni rahisi, wenye hata ukiwaambia mambo na church hakuna kitu wenye wanafikiria. So hao ni rahisi tu kuattack. Kwa sababu ukipiga tu shoot moja unawapata tu. Hakuna cover yoyote.
Na kuna wengine
Hakuna hawana imani. Hawa believe kitu yoyote mambo na Mungu.
Kwa hivyo zile vitu zinaweza fanya mtu apone ikiwa uko na imani na ikiwa uko na mtu juu yako. Unaweza ponea wakirusha haziwezi zikakuja. Na sasa hizi ulikuwa unaharibu kanisa, so far uliharibu ngapi?
So far zilikuwa 4.
4 peke yake. Na hakuna mission uliwahi tumwa ufanye ikafail?
Hakuna ya kanisa, hakuna yenye nishaitumwa ikafail.
Mnashika aje kanisa? Wewe ndio tulikuwa tunatafuta.
Washirika. Tunashika washirika.
Mnashika washirika. Wasifanye nini washirika?
Loss of concentration.
Loss of concentration.
Oh.
Na nini ingine?
Kutoa kwa kanisa.
Wasitoe. Na nini ingine? Mnashika aje wasitoe?
Tunakuja kwa kanisa kama mnyama.
Mnakuja kwa kanisa kama mnyama?
Tunaweza kuja kama ndege.
Kama ndege. Na kama nini ingine?
Tukuje kama inzi.
Inzi. Aiya, mtakuja kanisani kama inzi. Mfanye nini?
Tukikuja kama ndege, tunakaa juu ya mabati ya hiyo kanisa.
Mkikuja kama ndege mnakaa juu ya mabati. Hatuwezi waona.
Hamwezi tuona.
Na mkikuja kama inzi?
Tukienda kama inzi, tukikuja tunakaa kwa mtu, tunalay hapo kwa mtu, anapatwa na usingizi. Anaanza ku lose concentration, anafikiria vitu zake, anatoka out of church, anaanza kufikiria stress zenye ako nazo za maisha.
Na after kurushia watu usingizi walale na utoe mawazo, nini ilikuwa inafanyika?
Kwa hiyo after ulikuwa unaangalia, si kila mtu mwenye utamtupia usingizi. Kuna ile word yenye ukisikia pastor anatoa na unajua hii kitu ni important kwa huyu mshirika. So unajaribu unamtupia huyo usingizi, hiyo word inampita tu hivyo.
Oh.
Hiyo word after pastor amemaliza sasa ndo utapata mshirika ameshtuka. Anarudi back to normal. Usingizi inapotea.
Kuna hizo makanisa umetupa hiyo kitu mpaka ikafungwa.
Kuna moja yenye ilikuwa iko almost kufungwa. Lakini imesapotiwa tu na wamesaidiwa tu na maombi. Kwa sababu hiyo kanisa hapo ndio ilikuwa tunashiriki. So dada amekuwa akiwasaidia hadi hata kama ako huku bado wanampigianga simu akimwambia wamkumbuke kwa maombi. So unajua pia yeye ni pastor. Ukikuwa na yeye kwa nyumba sometimes ni ngumu kuenda hizo mission. Kwa sababu pia anakupiga na maombi, unashindwa sometimes. So nikiona nimeshindwa hivyo, nani babu ndo anakuja kwa ndoto ananiambia achana naye nitaenda mwenyewe. Anajitoa mwenyewe, anatoka Kitui, anaenda huko kumalizia hiyo mission.
O, akiona umeshindwa alikuwa anakuja kukusaidia.
Juu anajua mimi niko na mtu wa Mungu hapo kwa nyumba. So sometimes ilikuwa ngumu kwenda hiyo mission. Kwa sababu kama saa zingine anaamkanga usiku saa 8, anaomba, na hizo ndo time sasa kuanzia saa 6 mpaka saa 8 hivi. Ndio time za kwenda mission. So akiwa na hiyo maombi, unapata ni ngumu kwenda hiyo mission kwa sababu amekupiga tayari. So my grandfather alikuwa anakuja ananiambia hiyo ni yake kwa leo, ataenda amalizane naye.
Uliniambia hapo mbele ulikuwa na uwezo wa kujibadilisha. Kwanza ulikuwa unajibadilisha kama nini na nini?
Kama nzi na kama ndege.
Kama nzi na ndege. Ni gani ya kwanza uliwahi jibadilisha? Ni nzi ama ni ndege?
Nzi.
Na wakati ulijibadilisha, ni mission gani ulifanya?
Wakati wa kujibadilisha kama nzi ilikuwa ni kama imefikia wakati wa kutoa matoleo. Na unajibadilisha, mnakuwa nzi wengi. Unaenda unakaa juu ya mtu, na huyo mtu anabadilisha mawazo. Kama alikuwa amepanga kutoka nyumbani matoleo yake itakuwa 200, so unampunguzia mpaka inakuwa chini kama 50, ama hata fikia hata 20 na kuja tu.
So sasa ulikuwa unajibadilisha wakati wa sadaka peke yake, then matoleo ikiisha?
Matoleo ikiisha unarudi tu kuwa normal, kwa sababu aim ya kuwa inzi ni kupunguza matoleo. Alafu kama ndege, Kule unakaa juu ya mabati ya kanisa, huwezi onekana. So ukiwa hapo juu,
Lakini in physical tu vile ulikuja church tu umeketi kwa kiti.
Mimi bado nimekaa kwa kiti, lakini hiyo kitu ina happen in spiritual, hapo juu ya mabati. So hiyo ndege inakuanga hapo juu ya mabati. Ikishakaa hapo, ukikaa hapo kuna wingu nyingine kubwa inakujanga kwa kanisa mahali niko, kwa sababu hiyo mabati nani ndege iko hapo juu. So wingu inakuja, watu wanaanza kupata usingizi, wanaanza ku lose concentration, wanaanza kufikiria vitu zenye umeacha nyumbani, stress zenye uko nazo, hujalipa rent. So vitu tu zinakupita kwa kanisa. Ile neno yenye ilikuwa ikusaidie leo imekupita. So after tumeona hao watu wenye walikuwa wasaidike leo na hiyo neno wamepitwa na hiyo kitu, ndio hiyo ndege inapotea. Kwa sababu kwa kanisa ikiwa wakati wa service, si kila mtu mwenye atakuja hiyo time na akuwe na ile nani ile mawazo ya kusema leo ndo nitasaidika. Kuna ule mwenye amekuja amechoka na mateso, kilio, ako willing, amejitolea leo ndo nitafunguka. So tukiona huyo mtu yuko hivyo, so ndo tunakuja sasa. Tunamfunika, tunakuja, wingu ya usingizi inakuja, mawazo inamlemea, ana lose concentration.
Hata hiyo kitu ilikuwa inampusha, anasema lazima leo nipate kile ni changu, lazima leo nifanye hivi. Hiyo kitu
Inatoka tu.
Anakuwa mtu mwingine.
Akishatoka kwa kanisa amefika nyumbani, sasa ndo anaanza kukumbuka. My aim kwenda church leo ilikuwa hii, lakini haijafanikiwa kwa sababu tumeikatisha.
Mmeshaitoa. So hizi kanisa mlifanya hivyo, mlikuwa mkienda mkimaliza mission yenu mnatoka kwa hiyo kanisa ama?
Tukienda tukiona mission imekuwa accomplished, tunatoka tu kwa hiyo kanisa.
But wewe kuna ile kanisa wewe mwenyewe ulikuwa unaenda. But kiroho kuna zingine tu unaharibu ambazo umewahi tembelea ama hujai tembelea.
Nishaitembelea.
Hizo nne uliharibu, ushaingia hapo? Ukienda kuombewa ama ulikuwa unaenda kutembea ama?
Kuenda tu. Kuna zile vitu zenye unajua spiritual kwanga unajua kwa sababu kuna hizi times zenye watu tunaenda kufanya ibada. So ukiwa hapo kuna zile vitu zenye ukiwa umepanga Sunday nitaenda hii church, kuna zile vitu zenye unakuanga umeshajua kwa spirit, unajua kunafanyika hivi hivi. So ndio maana huwa kuna si huwa tunakuanga tuna meet Monday, Wednesday na Friday
Una meet na nani?
Huko kwa nani, kwa bahari, kufanya hizo ibada kwa anga.
Kwa anga.
So ikifika hiyo Monday, kuna huwa mission Monday, mission yake huwa ni kuharibu ile, kama mtu ameenda kanisani Sunday na ametoka kanisani akisema leo nimepokea hii. So ikifika Monday huwa tunaenda huko kwa anga kufanya maombi. So hiyo maombi huwa ni kuharibu ile kitu, kuharibu ile mipunani vitu zenye amepokea hiyo Sunday. Kwa sababu kuna wale wenye wanakuja wanasema leo nimepokea mafuta, nimepokea utajiri, lakini hayuko strong kwa maombi.
Nimeombewa nasikia nimepona. So Monday ni kumuonyesha huku pona. Hakuna.
Sasa huwa anapokea anapona, lakini hayuko strong kwa maombi. So tukimwona kwa hivyo ndio sana tunamwattack tena kwa anga. Ndio hiyo maombi ya Monday. Tunaharibu ile yenye ilifanyika Sunday kwa ule mtu mwenye hayuko kwa strong na maombi.
Unafanyiaje huyo mtu ambaye alikuwa amepokea hiyo Sunday, mnamfanyia nini?
So kama ni mtu alikuwa amekuja ni mgonjwa ameombewa, na akitoka hapo akasikia amepona, na akienda nyumbani tumuone hayuko serious na maombi, bado anategemea maombi ya mchungaji wake. So hapo ndo tunamrudishia tena ile ugonjwa, ama tunamrushia ugonjwa ingine, ama tunamwattack tu na kitu yoyote ingine. So tukishamwattack bado atarudi tena aanze kusema mchungaji maombi yake haifanyi kazi. Kumbe ni yeye mwenyewe hayuko strong na maombi.
Na sasa mna programu aje spirit ya huyo mtu?
Tunaleta kama chakula, unaweza pewa chakula na beshte yako, uende kwa beshte yako tu kesho yake upewe chakula. Kumbe chakula tuliifanyia usiku.
Oh.
Tunaweza tumia tu rafiki yako, ama tukuje kwa ndoto. Kama mtu mwenye unajua tu. Tukuje kwa ndoto, tutumie image ya mtu mwenye unajua. So wewe uone ni huyo mtu anakuharibu, kumbe ni sisi. So tunachukua huyo mtu, tunakuja kwa ndoto, tukikuita, ukishaitika, tunakuvisha tu hiyo spirit, tunaanza kuwa mgonjwa, magonjwa tu na kuvamia tu suddenly, hujui nini imefanyika.
Oh, hiyo ndio ilikuwa kazi ya Monday. Umesema mlikuwa mna meet on Monday?
Monday, Wednesday na Friday.
Na kazi ya Wednesday ilikuwa gani?
Wednesday, kwa sababu makanisa nyingi tumekuwa tukiangalia, makanisa nyingi huwa wameweka Wednesday kama hii siku ya kuokoa watu, ya kukomboa watu. So hiyo Wednesday tulikuwa tuna, cause ni Wednesday watakuja mchana. Usiku ndo sisi tunarudi tena kwa anga. Tunawakamata tena. Kama ule mtu mwenye amefunguliwa, tukiona tu, yani hizo aim ya hizo ibada zote ilikuwa ni kuenda kuangalia wale wenye wamefunguliwa na bado hawako strong kwa imani, hawajitegemei kimaombi. Fenani wanategemea tu maombi ya mchungaji. So hapo ndo tunawakamatia. Watakuja wasema wamepokea, lakini wakitoka hapo wasikuwe strong kwa maombi na wasikuwe na imani. So usiku si tunarudi tena kwa ibada. Tunawakamatia tu hapo kwa anga. Sasa ndio maana sometimes wachungaji ukienda ukiombea mtu upate ushuhuda akwambie nimefunguka, alafu akae for some time akuja akwambie nimeshikana tena. So huwa anashangaa ni nini. So huwa ni hiyo tu. Tukiona tu mtu hayuko strong, ameombewa, ameamini, amepona, lakini akirudi nyumbani amekaa, amerelax. Ameachana mambo na Mungu, imani imerudi chini, tunarudi tena tunamwataka.
Umetuambia hapo nyuma mtu akiwa na mchungaji, akiwa na cover, umeniambia mambo mawili inaweza fanya msimrudishie. Like your cousin aliombewa akatoka, alafu wakati alitoka mkajaribu ikashindikana. So kuna uwezekano wa mtu akuja aombewe na arudi akuwe sawa, akombolewe, then arudi tu aende zake, na ule pastor akumbuke amuombe. Mko na uwezo tena wa kurudisha hiyo, na akona cover, pastor amekumbuka akamwombea?
So wale wenye huwa tuna ni rahisi kuwa attack, hata kama uko na cover ya mtu wenye ako powerful, pastor, ni wale wenye wako connected. Unajua kuna wale watoto wa kiroho wenye mchungaji anajua hawa ni watoto wangu wa kiroho, mwenye hata akiwa kwa maombi anawakumbuka. Lakini kuna wale wenye huwa wanakuja tu kwa kanisa, hata kuna pastor hata hajui kama ana exist kwa hiyo kanisa. Unakuja tu ufellowship na wao na uende nyumbani, ama ukuje unataka kuombewa, ukiona umefanikiwa unaenda, unarudi. Sasa kama ni mshirika wa kanisa ingine, ameona kwa TV ama wapi, huyu mchungaji ako na nguvu, anaweza niponya, anaweza nitoa kwa hii shida. So akikuja akiombewa, anapona, anafunguka, anarudi tena kwa ule pasta wake mwenye hana ampatii good cover. So hapo ndo tunampata sasa, tunamwattack. Lakini ule mwenye amejua amefunguka na anajua this pastor is powerful, na ajiconnect na huyo pastor, akuwe karibu na yeye kama mtoto wake wa kiroho. Sasa hapo ndo inakuanga ngumu. Like huyo my cousin alienda akaombewa, alafu kuna sacrifice yenye alitoa, na pia akajieka kama mtoto wa hiyo madhabahu. So hapo ukienda unapata bado anapiganiwa, hata kama yeye mwenyewe hayuko strong kimaombi, bado ile maombi ya pastor bado inamcover. So wewe kumweka ile, kumpiga ile mshale, unapata sasa unachomwa kwa sababu ile maombi yenye pastor bado anampigania nayo.
Kwa hivyo hapa si kuombewa tu na uende, kuna kujiconnect pale ili anga ikujue, ndio wakikuja wapate uko umeshikiliwa. So wale watu uombewa tu na anaenda zake, hapo kuna shida, mtarudisha.
Hapo sana huwa ni rahisi sana kuattack kwa sababu wengi huwa wanapata unaombewa, ukishafanikiwa unaenda unasahau huyo mchungaji, unarudi tena ukiwa umeshaatakiwa tena. Pastor anakuuliza, niliacha umefanikiwa, nimekuombea, nini shida ili happen? So huwezi jua, lakini ni siri watu huwa tunakuattack tu kwa anga kwa sababu tumeona hauko serious kwa maombi, na pia hauna hiyo cover yenye inakufunika vizuri.
Kwa hivyo unaweza ambia mtu kama watu wameingia deep kwa hizi ulimwengu wa mapepo, ukishafanywa deliverance, connect yourself, juu vita bado itaendelea, watakukujia. Ujiconnect hiyo anga hiyo mchungaji ikujue, upate hata wakati you are weak ama when you are away, mko connected through that sacrifice or rather hiyo dhabihu ulitoa. But ukiacha hivyo lazima warudi tena.
Lazima, kwa sababu huyo mchungaji mwenye utakimbilia ama wengine unapata wakishaombewa wanaacha kanisa. So unapata hapo ni rahisi tu kumpiga. So naweza waambia tu, ukishaombewa, ukifuata umefunguliwa, jiconnect na huyo mtumishi mwenye amekufungua, kwa sababu hiyo madhabahu yake ni powerful. Ukijiconnect nayo si rahisi tena kupigwa. Wakijaribu kupiga, Apostle ama mtumishi atakuwa amejua huu ni mwana wangu wa kiroho. Atakuwa anakupigania pia kimaombi. So wakijaribu kurusha mshale tena, unapata inawachoma na hawezi kupata tena.
Uko protected. Haya, umetupatia kazi ya Monday, umetupatia kazi ya Wednesday. What about kazi yenyu Friday ilikuwa gani?
So Friday ilikuwa tukipatana huko juu, kwa sababu Friday ndio huwa mna makanisa huwa wako na kesha. Kwa ukiwa kwa kesha unapata watu wanaomba wanaomba wakilinda ile anga ya Sunday. So ikifika hapo time ya Friday wakishaomba wakishamaliza, so si ndo tunaingia sasa. Tunaanza kupiga tu, tunapigana na hiyo anga kwa sababu pia nyuwa mko na usiku ibada na pia si watu kwa usiku. So hapo ndo huwa tuna fight hiyo anga huko juu.
Mna fight kabla tuanze kesha ama tukimaliza ama tukiendelea? Sisi tukiendelea na nyinyi mnaendelea?
Kwa sababu sisi yetu ilikuwa inaanza saa 6 za usiku mpaka saa 9. Kwa sababu kanisa nyingi sasa ukiobserve kesha zao zinaanza na zinaisha, hata zingine zinaisha before saa 6. So wakishamaliza maombi sisi ndo tunaingia. Ama zingine zinaenda zikifika saa 6 wamechoka, wanatoka wanaenda nyumbani. Leo si ndo tunaingia, tunaanza sasa saa 6 mpaka saa 9 ndo tunamaliza sasa.
So mnajaribu kuharibu hiyo kitu, hiyo usiku, hiyo maombi watu wanaomba na nyinyi mnapigana na hiyo.
So unaweza tukiwa huko sasa kama ile kanisa zenye huwa zina extend kesha mpaka saa 6 ama saa 8. Tukiwa huko tukikutana na wao sasa, tukiwa huko tunaweza pigana nao. Kama mtu ako church ako kesha, tunamtupia tu usingizi, aseme amechoka na lala. Na wengine amechoka tu.
Ako kesha lakini amelala.
Tunamweka tu hiyo mentality amechoka. Utampata tu amelala amechoka. Na sisi ndo tunaendelea. So unajua kama mko wengi, mmoja akilala, ile power inaenda ikipungua. So mkiwa wengi huwa mnashikana, so ile nguvu inakuwa nyingi na huwa inamaliza huko juu. So tukienda tukipatia kila mtu usingizi, hiyo ndo tunaenda tukikaribia sasa tunamaliza.
So kazi yenyu was Monday, Wednesday na Friday mna make sure mmeharibu.
Friday
Na sasa hizi kuna zile kanisa uliwahi fanya kazi ya kuharibu lakini bado zikakataa, ukapata tu zimeremain tu zingine?
Hakuna. Hizo zenye nilishaizi attack zilikuwa nimezi attack mpaka zikaenda kuisha, washirika wakaenda wakienda, wanaenda wakiisha, kienda tu hivyo. Mpaka the last church niliattack, niliacha tu ikiwa na watu 20 na church ilikuwa inajaa.
Ilikuwa kama watu wangapi?
Ilikuwa hall, ilikuwa hall kubwa, siwezi jua ilikuwa na watu wangapi, lakini watu walienda tu wakiisha. Unapata kanisa imepangwa, lakini huko seat nyuma zote hazina watu, ni hapa mbele tu. Seat ziko na watu 10.
Na saa hiyo wakitoka church wanalalamika shida ni nini?
Wanalalamika tu hizi vitu zenye tu watu tunaweka kwa mentality.
Ni kama sisaidiki.
Pastor anachukua pesa, sadaka, nimeenda kwa hiyo kanisa sijasaidika.
Nimetoa pesa sana.
Pastor hana nguvu.
Lakini ni kazi yenu. Lakini so far tuseme kutoka uombewe, kuna watu umejaribu, wale ulikuwa unaharibu maisha imejaribu kuanza kurudi?
Toka niombewe kuna maisha ya watu imeanza kurudi.
Kama wangapi ama bado?
So far kwanza kwa familia kuna watu wenye wameanza kufunguliwa. Alafu kwa churches, hiyo church yenye ilikuwa zimeanza kunani, zimeanza kupata watu pia. Watu wameanza kurudi.
Oh, okay. Lakini saa hii babu yako mna communicate?
Toka niombewe sijai communicate na yeye. Hata simuonangi kwa ndoto tena.
Hiyo line sasa ni kama
Ilikatwa kabisa.
Oh, na sasa maisha yako sasa unasikiaje ndani kutoka uombewe inside you?
Kwanza ni hiyo siku nilisikia tu kitu imenitoka tu hivyo, nimekuwa tu mwepesi. Kwa sababu hiyo kitu inakuanga umeibeba, unajisikia tu uko mzito kila saa ukitembea.
Na sasa hii kitu ulikuwa unasema umeshikwa na roho ya kujitenga, umeanza kuingiwa na roho sasa kutaka kuingiana na watu ama bado uko?
Kwa sababu nilikuwa nikiwa na hiyo roho nilikuwa sipendi kukaa karibu na watu wengi. Lakini sasa hii najiona tu niko sawa, na interact tu na kila mtu.
Na wakati uliombewa, ulisema hakuna mtu aliwahi jua kama unatumika?
Hakuna mtu ashaijua.
Ilikuwa siri yako. Waliitekaje wakati uliombewa na ukaongea vitu very deep? Cause nakumbuka uliongea mambo ilikuwa mzito. Wazazi wako especially wale wa ndani, the nuclear, baba, mama na mabrother zako walienda Walichukuliaje ama walikwambia nini?
Kwanza hiyo day nikiombewa, nikienda nyumbani nilikuwa nimeshtuka, nilikuwa na sana najilaumu. Nasema mbona nimesema, sasa hivi watanichukulia aje? Lakini hiyo night before nilale, waliniita wakaniambia nisiogope, kwanza nafaa nikuwe courageous na nitoe hizo siri zote. Maana mimi nilikuwa nafikiria juu dada amejua babake ndo aliniingiza huko, atakuwa amekasirika. Ni sikumwambia hizo siku zote. Lakini to my surprise hata hakuwa na shida. Alichukulia tu vizuri na bado huwa tu anani encourage kama kuna kitu yote inanisumbua, kama kuna kitu siri yote bado sijatoboa, niendelee tu kuitoboa na nisiogope kuwa kwa media.
Na your brothers na sisters hao watoto wenyu
Hawana shida. Watu kwanza huwa wananiambia niendelee tu kufanya hivi. Kwanza hiyo day yenye nilikuwa nimesafiri nikaenda nyumbani, nilikuwa nafikiria watu wa nyumbani watanichukia kwa sababu nimeongea hivyo. Lakini wote wako sawa tu, walichukulia tu positive.
Na kutoka uombewe umeenda uka meet babu physically? Umemeet?
Tujai meet na yeye physically.
Spiritual tu ndiye alikuja mara kama ngapi after uombewe?
Alikujia mara moja akiniambia sitawahi, si rahisi kuharibu ufalme wake. Na after ameniambia hivyo nikamwambia dad, tukaomba na kampigia apostle tukaomba. Na ikaisha.
So usikii ukiwa na hiyo uzito, hakuna communication na yeye na hizo vitu tena?
Hakuna communication na yeye na sisikii uzito wote. Na macho iliacha kuwasha. Nilikuwa nawashwa na macho, siwezi lala. Kwanza ikifika saa 6 mpaka saa 9 washwa na macho. Ikifika saa 9 ama saa 10 ndio macho inaachana kuwasha.
Na since sahii uko delivered na unaangalia unaona like your uncle anateseka na unajua wewe ndio ulifanya hii kitu, vile sasa umetoka how do you feel?
Nawaangalia tu nasikia tu kuregret kwa sababu nasikia uchungu, ni mtu wa familia na umekuwa ukimtesa, umemharibia maisha. Nasikia tu kuregret but huwezi fanya kitu, ilisha happen. Lakini saa hii wameanza kufunguka.
Okay. Uko na hiyo kitu ndani yako, ukiwaona uambie si muende muombewe nini nini.
Hadi kuna my uncle nilikuwa nimeshamwambia na my aunt nilikuwa nishawaambia wakate tikiti wakuje huku, wakuje waombewe wafunguke kabisa.
Uliwaambia unajua kile kinawakula ama tu uliwaambia tu kujeni muombe?
Mi niliwaambia tu nasikia uchungu venye mnakaa maisha yenu, simkuje huku muombewe venye mi niliombewa. So nikiwaambia hivyo akaniambia usijali, tunakuja one day.
Na lakini hawajui wewe ndio ulikuwa unawasumbua.
Bado hawajaijua, hawajaiona.
Oh, ni mambo ya kiroho but umewaambia kujeni muombewe. So unaweza tamani ama unaomba tu wafunguke, waachiliwe ndio wakuje wafunguliwe.
Natamani tu wafunguke, wakuje waombewe, waachiliwe kabisa, warudi back to normal venye walikuwa.
Na saa hii maisha ya your dad, yeye ulikuwa umemwata upande gani?
Wote tu ilikuwa ni mambo na financial issues.
Na saa hii kutoka uombewe your dad umeona progress aje ama bado kidogo?
Bado kidogo. Najua mi nimetoka huko lakini bado my grandfather bado anaendelea tu na hizo vitu.
Anaendelea na kazi yake. Oh.
So kufunguliwa si ile haraka kwa sababu bado kuna mtu bado amebaki huko, bado anaendelea na hizo vitu.
But sahii so far so good kwa sababu babako anajua what is happening. So akiomba ako na lengo. Maana Biblia inasema tukirusha ngumi haturushi hivi, tunarusha kwa lengo. So anajua akiomba anavunja sasa ufalme wa babake. So at least sahii anajua ni nini anapigana nayo. But unaona sahii anaombaomba sana. Maisha yake ya maombi pale mbeleni kabla juu unatumika na hii vile anajua umefunguliwa, amejua siri mingi. Prayer life yake iko aje? Yaani anaombaje?
Kwanza ndo imezidi kuwa strong kuliko venye ilikuwa before. Alikuwa kuna time yenye ilikuwa kitambo alikuwa anaamka saa 8, saa 6 anaomba saa 8 mpaka alikuwa ameweka alarm ya kuamka saa 8 aanze kuomba. Lakini kuna time alikuwa anashindwa, usingizi na mlemea inakuwa tamu. Anashindwa kuamka. Lakini siku hizi amekuwa aking'ang'ana, anaamka usiku na anaomba. Life inaendelea tu ikiwa nzuri.
So kwa sababu anajua what is happening sahii anajitia nguvu, anajua kuna ufalme anafaa angushe ndiye avuke pande hiyo ingine. Tumefurahia Gift kusikia story yako, umefunguka, umetuelezea, of which ni watoto wengi ama watu wameingia kwa hiyo ulimwengu hawatakangi kufunguka, but wewe umejitolea kufunguka, ndio mtu ako pale Uweze kumsaidia. Sasa utaangalia ile kamera uambie babu kitu na wazazi wako, kwa sababu kuna your dad ndiye alikuencourage uingie kwa hii church. So utakuwa unashukuru your dad kwa hiyo support, kwa sababu kwa njia moja ama nyingine ndiye amekuconnect upate your light. Na pia uambie babu kitu since umetoka kwa ufalme wake, you are free. So tell them something.
So kile yenye naweza kusema to my grandfather, naweza sema ni asante kwa sababu nimetoka kwa hiyo ufalme, na pia kwa kuniachilia pia nimeweza kufunguka. Hata kama wewe bado hujatoka huko, lakini at least nimeweza kufunguka, nimeona mwangaza, na pia maisha yangu pia haitakuliwa. Bado I will still live my life venye Mungu alikuwa amenipangia. So pia bado nakuombea uweze kutoka kwa hiyo ufalme, wachane na hizo vitu, urudi uokoke na mjue Yesu. And to my parents, sana sana my dad, nasema asante kwa kuniunganisha na hii madhabahu. Nimeweza kutoka huko mahali nilikuwa nimefungwa. Asante, na uzidi bado kuniombea, maana bado vita bado ziko na bado ni nyingi. Uzidi kuniombea, tukumbukane kwa maombi na tutoke kwa hizi vita.
Thank you so much, Gift, for opening up, sharing your story. Tumesaidia watu wengi pale nyumbani. Na kile mimi naweza kuambia mtazamaji, watu wanatumika, wanashikwa, wanaingizwa kwa hizi falme bila kujua, whether unajua ama ujui, na wametumikishwa. Ni kazi ya shetani. Anasema kazi yake ni kuua, kuharibu na kuiba. Kwa hivyo maisha ya watu wengi imeharibiwa, hata wengine katikati ya njia vitu zao zimeuliwa. Hiyo ndio kazi ya shetani, na we cannot blame those people. Ni kutumikishwa, wanatumikishwa kwa sababu hiyo ndio ile kazi shetani anaifanya. So umesikia vile mtu anatumikishwa, vitu zinaendelea. Ametuambia kuna wale walienda wakaombewa, wakatoka na wakafanya maibada. So ikiwa uko na mtu kama huyo, ama we ni mtu kama huyo unatumikishwa, kuja ufungue moyo na utaombewa na utasaidika. Kuna watu hapa kadhaa wameombewa wakiwa wameingizwa kwa hizo vitu ama wakajiingiza. Kuna wale wanajiingiza, kuna wale wameingizwa kwa kujua na kwa kutojua, lakini kwa neema ya Mungu wameshatoka kwa hizo vitu, wamefunguliwa. So usikae pale nyumbani ukiteseka, kuja hapa uombewe na Mungu atakusaidia na utatoka, utasaidika na you will live your life kama watu wale wengine. Wale watu nimeongea na wao hawaishi maisha yao, ni maisha ya kutumikishwa, kufanyishwa vitu hazistahili. Tumeongea mengi. God bless you. Keep watching Rapha TV na Mungu akubariki sana. With Christ is an assured deal. God bless you.